Mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu, leo hapa tulipo tumekuja kwenye hafla fupi ya kuwapongeza Simba Queens kuchukua ubingwa kwa msimu wa mwaka 2021. Mbele yangu nipo na Simba wa Yuda, Faza Kaduguda, heshima yako kwanza.
Nashukuru bwana. Habari ya kazi?
Nzuri sana. Labda nataka unieleze kitu, watu wameshakuzoea kukuona kwenye Simba ya kubwa, kwa maana Simba wa kiume, lakini leo kwenye Simba Queens mmekuja kwenye hafla yao ya kuwapongeza katika kuchukua ubingwa wao wa mara ya pili mfululizo. Labda unazungumziaje na kwa Simba Queens una nini cha kueleza?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwenye maisha yetu haya, sisi hatuna ujanja mbele ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kutufikisha leo na kuwepo kwenye hafla hii ambapo Simba Queens wanazawadiwa kwa sababu ya kufanya vizuri kwenye ligi ya taifa ya soka la wanawake. Simba Queens ndio wamekuwa mabingwa na ubingwa huu ni wa mara ya pili mfululizo. Lakini pengine mimi nina furaha kuliko Simba Queens na mwingine yeyote unamuona, kwa sababu Simba Queens imeasisiwa wakati wa uongozi wangu mimi na mwenyekiti Dalali, ndio tumeasisi Simba Queens. Kwa hiyo kitu ambacho umekiasisi ukiona kinaendelea vizuri, basi unapata faraja ndani ya moyo wako, na ndio maana unaniona leo nipo hapa, na japo wengi wanaweza wasifahamu, lakini Simba Queens imeasisiwa wakati wa uongozi wa mwenyekiti Hassan Dalali na katibu mkuu Mwina Kaduguda, na tulishirikiana na katibu wa soka la wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ni mfanyakazi maarufu wa shirikisho la soka Tanzania, anaitwa dada yangu yule Kabumba. Kabumba jina lake la kwanza kidogo linanitoka, lakini anaitwa Kabumba.
Kama Amina.
Yeye ni mfanyakazi mpaka sasa hivi yuko TFF. Hata kwenye kitabu changu cha historia ya Simba nimeonyesha tarehe na waliohusika katika kuiasisi Simba Queens. Kwa hiyo mimi nina faraja kubwa hapa nilipo kuona kile ambacho ulikiasisi katika miaka zaidi ya pengine 5, 6, 7, 10 iliyopita kinafanya vizuri.
Ndio, na ukianzisha kitu manake kunakuwa na malengo na target ambazo mnakuwa mnajiwekea. Katika vitu ambavyo mmejiwekea kati nyinyi kama waasisi mnaanzisha, mnadhani wanavifuatisha kwa maana ya viongozi na mlezi ambaye yupo sasa?
Ndio maana nasema napata faraja. Kwa sababu gani? Uongozi ni kurithishana. Huwezi kuwa kiongozi maisha yote au daima milele, hapana. Waliokuja baada yetu wameipokea Simba Queens na wameiendeleza, na ndio maana unaona kuna mafanikio makubwa leo. Na nawashukuru wote ambao manake mimi nilipoondoka aliingia Alhaji Ismail Aden Rage, baadaye ukaja uongozi wa Evans Aveva, na mpaka leo tunaye Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wetu wa bodi. Sasa kwa kipindi hiki Mohamed Dewji ameiboresha Simba Queens kwa kiwango kikubwa, na malengo makubwa tulihitaji sisi Simba Sports Club, Simba Queens iwe ni klabu ya kwanza ya wanawake kutoka Tanzania kucheza Champions League ya Afrika ya wanawake. Na hili limetimia kwa sababu mwaka huu watakwenda kwenye mlolongo wa kutafuta kufuzu kwenda kwenye Champions League ya wanawake ambayo itafanyika mwakani, Mungu akituweka salama.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia mzee Mwina Kaduguda, tunamaanisha kuna kauli mbiu ambayo inatoka sasa hivi kuelekea katika mchezo wa kesho, ama zenu ama zao. Una nini cha kuambia wana Simba? Maana katika mchezo wa kwanza mmeweza kupoteza kwa magoli 4.
Mimi kwa uzoefu wangu na kwa jinsi ninavyoufahamu mpira, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kuna mifano mingi imetokea, si rahisi kuitaja yote. Labda niwaambie tu, niwakumbushe Watanzania hususan wanaopenda Simba wenye umri kama kwangu, Mwaka 1979 Simba Sports Club kwenye michuano kama hii ya ligi ya mabingwa, wakati huo haijaanza kuitwa ligi ya mabingwa, ilikuwa inaitwa Club Bingwa ya Afrika. Hii ni matamshi tu, lakini ndio kitu kile kile. Sisi tulifungwa pale Shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, goli 4-0 na Mufulira Wanderers. Mwenyekiti wakati ule alikuwa mzee wetu Mzee Majid, ambaye ana kinasaba na hawa kina Baisere, nadhani ni mjomba wake na Baisere. Ana kinasaba na hawa wanaomiliki Mtibwa Sugar na Baisere.
Baisa.
Wale kina Nasoro. Kina Nasoro kakake Saidi, nadhani wana kinasaba na yule aliyokuwa mwenyekiti wetu wakati ule Mzee Majid, ambaye nadhani ni mjomba wake na Baisere. Kwa hiyo watu wakasema msiende Zambia kwa sababu kwa goli 4 ninyi hamna uwezo wa kurudisha, mjitoe, yes, kwamba mmeshatolewa na mtaingia gharama bure.
Kwa maisha hii.
Lakini si rahisi kwa ninyi watu wa habari kutoa vitu vyote ambavyo. Kuna mshabiki mmoja wa Simba, ilikuwa mwezi wa Ramadhani kama hivi,
Ndio.
alikwenda kukojoa kwa mwenyekiti nyumbani kwake wakati wanafuturu, mwenyekiti na familia yake na mkewe na watoto na mama yake mzazi, akatoa uchi akakojoa kwa kumkejeli mwenyekiti, gani umefungwa goli 4, hufai kuongoza Simba. Kwa hivyo mama yake mwenyekiti Mzee Majidi akaambia, kama mimi nimekuzaa basi sitaki kukuona unashughulikia mambo ya Simba. Majidi akatumia busara akamwomba mama, naomba nikafute aibu hii kule Zambia, alafu nikija basi mimi na Simba yatabaki mapenzi, ila sintojihusisha na Simba.
Basi.
Basi mwenyekiti Majid akasisitiza lazima twende Zambia. Sasa walivyokwenda kule Zambia, Kenneth Kaunda alikuwa ni rais wa Zambia na alikuwa ni miongoni mwa marais wanaopenda mpira, anaitwa KK, na timu ya taifa ya Zambia kabla ya kuwa Chipolopolo ilikuwa inaitwa KK11, Kenneth Kaunda 11. George Kulagwa ndiye alifunga goli la 4. Kenneth Kaunda akaona sasa hapa biashara imekwisha, akaanza kutoka. Kabla hajamaliza lile geti la uwanja wa Independence, ule uwanja mkuu wa Zambia, Thuweni Ali akapiga goli la 5. Biashara ikawa imekwisha. Kwa hiyo hivi vitu vipo vinawezekana. Lakini vile vile mabingwa wa kihistoria wa Afrika wa 2003, 2004 mpaka 2005, Enyimba International ya Nigeria walikwenda Ismailia kule Aba. Ismailia wakapigwa goli 5 na Enyimba. Enyimba walipokwenda Alexandria wakapigwa goli 6. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kawaida, vipo. Lakini kwa mtu ambaye hana uzoefu na hana historia katika mchezo wa mpira, anaona kama ni vitu ambavyo haviwezekani, lakini vinawezekana. Mimi naamini tumejipanga, tutakwenda kuushangaza ulimwengu wa soka kesho.
Shukrani sana mzee Kaduguda.
Asante sana.
Na kila la heri.
Asante, nashukuru sana.